Leo nimekuja tuongee story ya politics. This time around tunaongea story ya bipartisan approach. Sasa hii ndio term mpya after handshake. Mtu wangu, Kenya ikosi vituko. Now sasa ili happen jana, President Ruto akadaisha atakudeal na hii story ya maandamano na bipartisan approach. Sasa since then now siku mzima mpaka wa leo imekuwa tu ni historia bipartisan approach. Now sasa story ni hivi, hii kitu ni nini? Now walami ama wazungu wanadaisha is an agreement or a cooperation of two political parties that usually oppose each other's policies. Umesikia? It's an agreement or cooperation of two political parties that usually oppose each other's policies. Now, kuongea tu kweli, hii ndio sasa ni handshake lakini imeletwa na njia nyingine. Hiyo ndio kweli wa mambo. Hii ni handshake lakini imeletwa na njia ya nyuma. Lakini sasa hata kama tunasema imeletwa na mlango ya nyuma, political actors ni the same. Lakini this time around kuna mmoja amestick tu kuwa pale kutoka time immemorial. Jina lake ni Baba Raila Amolo Odinga. Alianza hizi story za handshake sasa back in 2000. Akaenda at that time alikuwa anasumbuana sana na Moi. Siku hiyo Moi alikuwa amedaisha ataka kuacha uongozi back in 2002. So akamezwa na KANU. Siku hiyo alikuwa na chama yake ilikuwa inaitwa NDP. Siku hiyo hapo ndio symbol ya Tinga ilitoka, kwa sababu symbol ya NDP at that time ilikuwa ni Tinga. Akamezwa na KANU, waka have a cooperation. Akaendelea tu 2002 waka have a memorandum of understanding. Na at that time Mwai Kibaki at that time alikuwa na NAK, waka form Rainbow Coalition. Alafu Kibaki akamcheza, yeye hakuworry, akaendelea tu, unacheki yeye tu anabaki tu kuwa pale. 2007 after 2007 after post election violence, kukatokea nusu mkate. Actor tu ni yule mmoja. Tukaendelea tu 2013 tena ndio huyu amekam na story zingine. Akasema kwa sababu at that time Mutunga, Willy Mutunga alimwambia manze aitikie tu hii kitu, yani aitikie tu Uhuru alishinda kura waendelee. Wakasema wameitikia tu, lakini wameheshimu judgment ya Supreme Court, lakini hawajaitikia whatever imesemwa pale. Now sasa after that 2017 tena akaleta vurugu. Sasa kutokea term nyingine inaitwa handshake. Huyu political actor tumpe tu heshima yake, anakuwa ligi yake. Sasa jana amekaa na ingine inaitwa bipartisan approach. Sasa mambo ya handshake sasa mmalize, sasa ni story ni bipartisan approach. Mi sina noma na hii story. Whatever I need just in this country ni peace. Kama hii peace italetwa na bipartisan approach ni sawa tu, lakini hii bipartisan approach itafanya bei ya chakula iende chini. Kama itafanya bei ya chakula iende chini ni sawa, kwa sababu mwananchi wa kawaida tu anawika tu bei ya chakula iende chini. Sasa kwa sababu nimeona hii bipartisan approach inadeal sana na story za ABC. Hawaongei tena story za chakula. Hiyo story imeishia hapo. Ni poa manze, wasitusahau wao wasi wakienda huko, kwa sababu wanaendaga watafanyia bipartisan approach, alafu realize tena baba amekuwa kama co-president, and then atusahau. Hii story hatuwai kuona tena. Na by the way, thanks for your support na nashukuru sana. Asante.